Na ushuhuda mmoja.
Aha.
Mimi nahisi hilo ni mara ya pili kuja hapa.
Mara ya pili.
Kabla sijaolewa, mama mdogo wangu aliwahi kuleta hapa akaniambia nataka uende na neema ya Bwana.
Aha.
Nikaja hapa nikaanza kusema huyu yuko Freemason.
Ukasema mimi niko Freemason.
Kipindi kile uko kule nakumbuka.
Aha. Ndio.
Tumekaa hapo, ulipomaliza kuomba kama nilidondoka hivi. Baadaye kesho yake wakanisindikiza mpaka bandarini, nikaolewa hivyo, mambo yakawa yameenda.
Ukadondoka.
Nimeenda nimekaa miaka 4 sijapata mtoto mtume. Bibi yangu akaniambia hivi, unahangaika nini wakati Mtume Mwamposa yupo kwa ajili ya watu wenye shida kama nyinyi?
Bibi yako.
Bibi yangu yeye alikuwa anaumwa kisukari na pressure.
Aha. Ndio.
Akaniambia mimi hata kama yuko Freemason nitaenda na hivyo hivyo.
Bibi yako akasema hata kama yuko,
Bibi yangu yuko Freemason lakini nitaenda naye hivyo hivyo, kikubwa nipone.
akaja.
Hivyo hivyo. Akaniambia mjukuu wangu naomba simu, na namwangalia Mwamposa naambia wewe mimi sitaki kukupa simu, angalia mtu wa Freemason.
Wewe ulikuwa unaniita mimi Freemason.
Nakata, nisamee mtume.
Uliniita Freemason.
Mtume nisamee, nisamee kabisa.
Ah, umesamehewa. Aha.
Siku moja mimi nilikuwa na kinyamzi cha Azam nyumbani kwangu. Siku moja nimekaa nikasema, mbona kama bibi yangu ananiambia niangalie Arise and Shine?
Ndio.
Kuna nini? Nikawa nimefungulia siku hiyo. Nikakaa nikaanza nikaangalia siku ya kwanza. Nikanogewa. Siku ya pili tena. Ikawa ndo kila siku, yani kila siku, asubuhi, usiku, yani muda wote.
Unafuatilia.
Mume wangu akikuta naangalia ananiambia, na wewe ushachotwa akili tayari na huyo Mwamposa.
Aha.
Nikafuatilia, nashukuru Mungu 2010 na 2023 mwezi wa 8 nikawa nimepokea ujauzito.
Ah, tayari.
Ukaharibika.
Aha.
Nikamwomba Mungu akaniambia kama kweli huyo mtume wako unamwamini itarudi tena. Nashukuru Mungu tena ikarudi kwa kasi.
Mimba ikarudi kwa kasi.
Sikukaa hata sana, nikapokea tena mwezi wa 9.
Aha.
Nimeenda nikawa na tena nimeomba Mungu naomba mtoto wa kiume. Nimeenda imefika 2020 na ngapi? 23. 2022 ndo nilipokea ujauzito.
Ndio.
2023 nikawa nimejifungua mtoto wa kiume. Nilifurahi mtume, nilifurahi, nililia.
Aha.
Nikasema kweli huyu Mwamposa da. Sitaki hata kuongea mtume mimi zaidi.
Hutaki kuongea. Njoo, njoo, njoo. Pigia Yesu makofi. Ulifurahi? Njoo hapa.